Haipo. Tulia. Na waagiza halmashauri. Tulia, tulia, tulia. SUMATRA, halmashauri ya mji wa Njombe, TANROADS, TARURA na wajumbe wangu na RPC na ofisi ya RSO wataunda kamati na mwanasheria pamoja na nyinyi viongozi wa bodaboda na viongozi wa bajaji. Mtakutana, mtaweka utaratibu rafiki kwa watu wote na muondoe bajaji kutoka porini warudi mjini, na yeyote asiyeweza kushindana na bajaji aache kazi. Alafu muondoe wagombane na serikali. Mimi niko hapa, nataka niwaambie kuanzia leo, na mimi nataka niwaambie bajaji, bodaboda, ofisi yangu ni ofisi yenu, na nitaanza kuzunguka mimi na DC na yeyote aliyoko chini yangu atazunguka. Na mimi nataka niwaambieni kuanzia leo, wahusika wote na wadau wote, kwanza kwa upande wa bajaji, ratiba ile ya kwenda kupaki huko haipo. Tulia. Na waagiza halmashauri. Tulia, tulia, tulia. SUMATRA, halmashauri ya mji wa Njombe, TANROADS, TARURA na wajumbe wangu na RPC na ofisi ya RSO wataunda kamati na mwanasheria pamoja na nyinyi viongozi wa bodaboda na viongozi wa bajaji. Mtakutana, mtaweka utaratibu rafiki kwa watu wote na muondoe bajaji kutoka porini warudi mjini, na yeyote asiyeweza kushindana na bajaji aache kazi akatafute kazi.
Maamuzi aliyotoa mkuu wa mkoa ni maamuzi sahihi, safi kabisa, tumefurahia kwa hilo. Kweli hiyo ilikuwa inawakera sana dereva bajaji, maana walikuwa hawapati kipato chochote kinachostahili.
Miundombinu mibovu, yani vyoo cha kwanza walitupangia kwenye sehemu ambayo hakuna watu, yani hakuna miundombinu, hakuna choo, maduka hamna, hata watu wenyewe pia hawapo, hata kula hauli.
Hata kula tu. Zaidi zaidi wanakijiji wanatushangaa.
Kwa bodaboda changamoto ilikuwa hasa kwenye SUMATRA na hii ya maegesho tunasumbuliwa sana na polisi.
Nimelipokea kwa furaha kubwa sana tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuturuhusu sisi tuendelee kufanya kazi kwa uhuru kabisa bila kubuguziwa na mtu yeyote. Na changamoto tulizokuwa nazo mwanzo kwa kweli imetusikitisha sana, kwa sababu SUMATRA pamoja na jeshi la polisi limekuwa likitumika sana kutunyanyasa sisi. Kwa hiyo kupitia tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hilo, nafikiri kwa sababu na wao wenyewe wameshuhudia kwa masikio yao na wameona kwa macho yao tamko lililotoka, najua hatutakwenda kubuguziwa tena.
Kipindi cha wiki moja hali ilikuwa mbaya. Katika siku 7 nimepata shilingi 12,000 na zozote nimempa dereva ili yale. Mimi kama mmiliki sijapata fedha aina yote. Lakini yote na kwa yote ninasema mkuu wa mkoa wa Njombe ameletwa hapa kama Daudi, kama Musa, kama Elia, amekuja kuokoa maisha ya watu wengi kuliko watu walivyofikiri.
Kichukua sio kwamba atasubiri abiria mwingine, na unakuwa nimechukua mimi hadi sehemu ile ninayoenda mimi. Basi. Endapo nao bajaji ni nzuri. Kwa sababu haisubiri kwamba labda kuna mtu mwingine hajapanda, labda nifanye, anatafuta nini? Anatafuta abiria pindi anavyotoka kituo fulani na kwenda kituo fulani. Anakuwa anapata abiria, muda mwingine inawezekana asifike kwenye kituo, anapata abiria, anamchukua sehemu, bajaji yake inajaa vivora, ikifika sehemu mtu anashuka, hivyo anabadilisha abiria hivyo hivyo.
Watu wa bodaboda na matatizo mengi ambayo yanawakabili watu wa bajaji. Baada ya kubaini matatizo yanayowakabili watu hawa niliowataja, Tulitoa maelekezo kwa katibu wa vijana wa CCM wa mkoa wa Njombe ayaandike matatizo yanayoyakabili makundi haya na hatimaye ayawasilishe kwako mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutafuta majawabu.
Furahi pamoja na wenzangu kwamba leo kwa siku ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaamini tutapona. Tuna mambo mengi kama nilivyosema ambayo tunayo yanayotutatiza, lakini katika maandishi yetu kama jambo moja litakuwa linakosekana kwenye karatasi yako Mheshimiwa, sisi ni watumiaji wazuri sana mafuta petroli. Tukipita kwenye vituo vyetu vya mafuta, huduma tunayopata hailingani kabisa na fedha tunazolipia. Kuna wakati unaweza ukalipa mafuta shilingi 10,000, lakini risiti utakayopewa inasoma 9,000 na kidogo. Tunaomba hili pia tusaidiwe sana. Lakini pamoja na hayo, mimi pamoja na madereva wenzangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tukihangaika, tunatafuta wapi tuegeshe pikipiki ili tupate watu wa kuwahudumia. Tumepata shida mno kwamba hatuna vituo maalum vya kuegesha pikipiki zetu. Kwa hiyo tunahangaika, tunajiegesha kwenye maduka ya watu, kwenye nyumba za watu. Wakati wowote mwenye nyumba au mwenye duka akijisikia kukutoa anakutoa. Na kwa hiyo tunahangaika wakati wote. Lakini pamoja na hayo, tumekuwa tukikutana na mawakala wa halmashauri, wakusanyaji wa fedha mbalimbali, tozo mbalimbali. Kwa mfano tozo ya leseni la SUMATRA. Tulimpata wakala mmoja ambaye hii ni nazungumzia ni ya mwaka 2016. Tulimpata wakala mmoja aliyekuwa anakusanya fedha hizo za leseni la SUMATRA. Risiti alizokuwa anatupatia zilikuwa zinasoma mauzo ya duka, sio SUMATRA tena. Kilio chetu hiki tulikifikisha.